TV. Excellence is our signature.
Subiri imekwisha, tunaanza kula tena tamu. Wale wanaohama waache waende, na sisi wakirudi watakuta nafasi zimejaa. Na waangalie watu wote wanaohama timu hawana afya kama hii, ni njaa zinawasumbua.
Hawana,
Hawana afya kama hii, njaa zinawasumbua. Kaitwa huko kapewa shilingi 10,000, kabadilisha kaenda kuvaa jezi ya manyoka nyoka, sijui kaenda. Ni njaa, ni shida walizo nazo. Ujue anadaiwa kodi ya nyumba, ujue maisha yake mabovu, hana shughuli za kufanya, shughuli zake ziko, anategemea mpira. Ndio maana leo anahama hama tu kama sijui niseme kama ng'ombe aliyekosa malisho. Ukiona lijitu linahama hama, anadangadanga huku, yani ni kama wale wadangaji. Ukimwona mtu anahama kwenye timu anahangaika huku na huku, ni sawa na wadangaji. Mimi nawafananisha na wadangaji. Huwezi wewe nimeipenda wewe nikaanze kuwa uongo. Yani haiji kutokea. Na mimi nasema hivi, hata wewe uwe shahidi, siku hata Mwenyezi Mungu amenichukua ndani ya lile jeneza langu linakwenda Mbeya, litakuwa lina rangi nyeupe.
lakini majina yao mnayo.
Tunao kwani hatuwaoni?
Mnahakikisha kwamba walikuwa ni Simba Sports wale.
Ni Simba Sports ila kule wamekwenda kwa sababu ya njaa, si wanatumika. Wengine wamekwenda ni kwa sababu ni shida walizonazo. Hapa
Mnawasaidia vipi sasa?
tuwasaidie nini? Wamekwenda kule kwenye njaa. Kwani wangapi wamekwenda kwenye njaa na wamerudi?
Wakirudi mnawakaribisha wale.
Unamuona Isa Azam, unamuona hivyo? Alitoka Simba akaenda Azam kule, akarudi Simba, sasa hivi yuko China, anaishi Beijing. Simba imempaisha mpaka watu wamemchukua akafanya biashara yuko Beijing, anakula maisha yuko China. Na mimi kesho utasikia Mwakitalima kala bude huko, njoo huko kwa ajili ya mnyama Simba.
Bwana, turudi sasa. Pengine sasa hivi matarajio yako vipi nyie? Mnatamani Simba mpaka ishie hatua gani kwenye michuano ya kimataifa?
Nimekwambia ni mapema mno, hata hayo mashindano ya kimataifa hatujaanza. Subiri kwanza wacheze kwanza hawa waliotangulia wanaohangaika huko, mwamba atakuja baadaye.
Lakini wenzenu kombe la shirikisho walifikia fainali nyingine,
Nimekwisha sema walifikia kule, Simba bado hajaanza, anasubiri wacheze cheze huko.
lazima muwe na matarajio kwamba tunatamani timu yetu ifike hapa.
Subiri kwanza wamalize kwanza viraka hivyo vilivyobaki. Mwanaume anaanzia form 6, mwanaume aanzie form 1. Sawa, form 1 wameanza, ndio hao umekuta huko wanapapatuana huko. Mwanaume anawasubiri wapapatuane, alafu yule anayewapapatua wenzie ndio aje akutane na mnyama. Upaso pale kwenye kisahani, utakuja kuniambia kitamkuta mtu kitu, hata amini mnyama anakwenda kulileta lile sasa.
Kombe lenu.
Sisi mwaka wote hatujawahi kupangwa na vibonde eti kamserereko. Mechi zote mbili unacheza hapa hapa nyumbani kwako, huo ni kamserereko. Simba hajawahi kupanga eti mechi zote mbili unacheza hapa hapa nyumbani kwako, hicho ni kamserereko, sio mfumo.
Ule ni mfumo mzee wangu.
Kamserereko, mfumo umepangwa na nani? Mfumo
Ni mfumo kwamba Simba
wapi wameandika mfumo wa kwamba eti mechi zote mbili unachezea nyumbani kwako? Shirikisho gani limeandika?
so ameona kama hapa ni sehemu ambayo ni nzuri kwa kucheza mpira.
Kaka, ankla, njaa, njooni mkae huku. Najua hamna hela nyinyi, njooni mchezee huku Bongo. Nao wanakubali. Ndio maana nimekwambia njaa zinawasumbua, lakini mnyama anakufuata huko huko uliko, anakupasua, anarudi hapa, anakupasua, tunaendelea na maisha mengine. Ndio Simba hii. Baya ubwela na mbaya ubaya ubwela, walikosea tu kwanza, tunasema udugu umala. Yaani udugu maisha, kilichobaki ubaya ubaya. Baya ubwela. Haya, kwa hiyo na sisi tunawaambia msimu huu iwe jua iwe mvua, tutakutana mwisho wa msimu.
Lakini kwa wale wanaohama
Waendelee kuhama tena, waendelee kuhama, na wakihama sisi tuna rekodi, hichi kitabu ni wamo humu. Ole wenu mrudi, watakula mboko, hawataamini macho yao, hawataamini kitakachowatokea, kwa sababu hatuwavui jezi, watakula mboko.
au mtavua jezi.
Unaweza kumvua mtu jezi akaenda akanunua nyingine akavaa. Unakula mboko, ikikuchubua mgongoni ndio unajua kwamba hichi hapa nilifanya kosa fulani. Hatupokei. Wakienda wache waende, wakienda kule, ukienda hospitali sasa hivi wanazaliwa watoto 30. Katika watoto 30 basi watoto 26 mnyama. Hao watoto wanne ndio wanagawana vilabu Geita, Topolo, sijui wanne hao ndio watagawana vilabu vingine.
Lakini watoto 26 wote ni mnyama. Na ukienda hata kwa kina mama wengi, wakina baba wengi wenye busara zao kama mimi, wanyama wengi. Lakini wale vilopolopo kama mabakuli ndio utawakuta kwenye vilabu vingine huko. Lakini wastaarabu wote wako Simba Sports. Huwezi kuamini. Yaani wastaarabu, ukitaka ustaarabu wote njoo kwa mnyama. Usikii watu wanapiga piga mikelele huko, lakini kuna watu sasa hawaishi. Na ndio maana tunavaa jezi za mtoko. Hii jezi unaivaa mara moja unafua. Lakini kuna watu wanavaa jezi wiki kwa sababu hazionyeshi uchafu. Ila ukimsogelea tu, wenye jezi za vitenge kutoka Kongo.
Kina nani hao? Kina nani hao?
Wenye jezi kutoka Kongo wanavaa vitenge. Wanaogopa sasa hivi kuvaa vitenge, wanavaa ile nyeusi yenye rangi nyeupe. Wanaogopa kuvaa vitenge, wanajua tu ni sare za harusi.
Wanakwambia ile rangi nyeupe ni kwa maana ya amani.
Amani ndiyo inatoka kwa mnyama huyu hapa. Huwezi ukakuta jezi ya mnyama eti na rangi ina kopa za majani ya mgomba au majani ya chai. No, nyeupe, nyekundu. Hii rangi nyeupe inaingia sehemu yoyote duniani. Hii rangi nyekundu inamaanisha kote kwamba ni watu, hata ukichanja kwenye mwili wako itatoka rangi nyekundu. Ndio ubora wa hii. Lakini huwezi ukajichanja mwilini afu ikatoka rangi la jani ya mgomba. Uongo.
Utakuwa predator.
Naam, mashallah. Lakini tukutane na sasa hivi tuko kwenye kabakuli. Kuna kabakuli kako pale Kinondoni. Kale kabakuli kazuri sana kale. Wana Simba tunashiba biriani kwenye kabakuli kale. Sio. Tukitoka pale tutakwenda kwenye sinia, kwenye kisinia pale Lupaso, pale ndo nyumbani. Lakini kwa kuwa sasa hivi tunakatumia kale kabakuli, tutakula kama juzi watu wameenjoy ball.
Kwa Awesu.
Au wameenjoy ball.
Ila Awesu amekufurahisha sana.
Alikuwa anatamani mafanikio, ameyapata mafanikio. Ndio maana KMC, kwani ametumwa kukusanya mapato? Yeye anataka kucheza mpira, hajatumwa kukusanya kodi.
Mkachukua KMC mkaweka bezani.
Kaeni chini, nataka hela. Haya, tukawaambia uwanja wa kwenu tuwekeni viingilio. Ngoja tuwakomoe tuone, tunaweka viingilio 10,000. Mechi ijayo waweke kiingilio 30,000 mzunguko, VIP waweke 50,000, waone kama tujakatapisha tena katika uwanja kama. Tutakajaza sisi pesa. Hatuishi kama wengine omba omba. Si mpaka upate supu ndio uende uwanjani. Si hatunywi supu. Sawa, sio mpaka upate supu ndio uende uwanjani. Sisi hatunywi supu, tunakula biriani.
Kushukuru sana.
Tuko pamoja wana Simba, tulieni, endeleeni kunywa mtori, nyama mtazikuta chini.
Naam, huyo alikuwa ni Mwakitalima, amezungumzia Simba Sports Club akiwa kama ni mshabiki pamoja na mwanachama. Ameelezwa vizuri vile ambavyo anaitazama baada ya mchezo wa kwanza dhidi ya Tabora, ushindi wa magoli 3-0 katika dimba la KMC. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ametamatisha kwa kuelekea namna ambavyo amewatazama wachezaji na kile ambacho amekizungumzia. Hivyo ndivyo ambavyo nakamatisha. Jina langu ni Ramadhani Amin. Usisahau kusubscribe, kushare na comment Uba TV ili kuendelea kupata yale mema ambayo yanapatikana hapa. Bye bye.
Uba TV, excellence is our signature.